Wananiita Mkojani bin Darwesh Tara Bushi au hapa jamaa wanaitwa Mbea wa Mtaa. Comment, subscribe, like upate umbea wote, yani umbea wote wa Tanzania unaupata wa mastaa tofauti tofauti. Mimi mwenyewe nikitaka kutazama umbea naangalia hapa. We nani ufanye fanya ujeuri? Huyu sasa hivi yuko kidato cha 4 huyu.
We yuko form 4.
Yuko form 4. Yaani huyu ni msomi kama mie baba yake.
Acha masiara wewe. Wewe nakujua usidanganye.
Lakini bwana mjomba Kijiko, kuna siku baba yangu alitaka kuniua.
Alitaka kukua tena.
Ngoja kupe story, kuna siku kanikuta nakagua mitihani yangu. Wape story.
Huyu bwana wewe. Huyu bwana ana shida sana.
Nikwambie wewe elimu.
Mie
Nakujua vizuri Mkojani.
Mimi katika swala la elimu mwenzako nimesomea lugha tatu.
Lugha tatu. Ya kwanza, ya pili, ya tatu,
Kiingereza, Kizungu, English.
Kasoma baba yangu, msimcheke. Baba yangu kasoma, tutagombana.
Kiingereza, English. Sasa hiyo si lugha moja.
Hakuna, wewe watoto wanakucheka kwa sababu hiyo sio lugha moja, zimegawanyika sana.
Una wazimu. Kweli una elimu. Umesoma.
Nimesoma mwenzako mpaka nikakuta gari kubwa limeandikwa school bus. Yaani shule basi nirudi nyumbani.
Mkojani unawadanganya watoto wa watu.
Sio wadanganyi, sio jaribu.
Kama kweli umesoma, mimi nataka nikuulize maswali machache tu yanaendana na Kiingereza.
Sawa.
Kiingereza si kinapanda?
Lakini panda.
Uwanja ndege unaujua?
Naujua.
Uwanja wa ndege kwa Kiingereza unajulikana kama airport.
Ndio.
Seje uwanja wa mpira utaitwaje?
Ya sufuria. Jamani, si vyote
Wewe ndio umesema babako kasoma.
Kasoma wewe, endelea kumuuliza maswali.
Wewe babako ndio unasema kasoma.
Kasoma.
Na kuuliza swali jingine linaloendana na hicho hicho Kiingereza.
Sawa. Kiingereza.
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 Naenda.
Sawa.
Mbuzi unamjua?
Namjua.
Mbuzi kwa Kiingereza anajulikana kama goti.
Ndio. Sawa.
Je, ng'ombe ataitwaje?
Paja. Jamani, mbuzi si mdogo mdogo ndio maana umemuita goti. Ng'ombe kubwa lazima litakuwa paja.
Wewe una kichaa eh?
Wewe unakichaa watoto wanakucheka.
Nakupa swali jingine linaendana na Kiingereza.
Sawa.
Wewe unasema umesoma.
Kiingereza. Sawa.
Nakuuliza tena.
Sawa.
Nampa swali jingine babako.
La Kiingereza.
Rais unamjua?
Namjua.
Rais kwa Kiingereza anajulikana kama president.
Sawa.
Je, makamu wa rais ataitwaje?
White date. Yaani Kiingereza unachukua herufi za mwisho zile unaunganisha. Mkifika shuleni mjaze hivyo sawa eh? Mtakuja kunikumbuka.
Hivi kweli wewe kwenye hesabu?
Wewe mimi hata hisabati niko vizuri. Niko vizuri.
Acha masiara.
Nakwambia.
Nakupa hesabu, niseme kitu kimoja. Kwenye mahesabu hapo nina chapati zangu tatu.
Kwenye mahesabu. Sawa.
Nimetembelewa na wageni watano. Sasa nipige hesabu gani ili tuweze kuenea?
Katoe photocopy hapo kila mmoja umpe yake. Na mengine inabakia ya kwako na ni chai.
Tena kwenye hesabu hizo hizo.
Kwenye hesabu.
Na kiazi changu mbatata.
Kwako hicho.
Leo kama hivi sikukuu.
Sawa.
Nikaamua kukikata kati.
Nusu.
Nikaamua kukikata tena kati.
Robo.
Nikaamua kukikata kata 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 kata.
Chips hizo tafuta mayai ukaange. Hizo ni chipsi.
Una akili. Hivi babako ana akili kweli?
Hizo ni chipsi.
Ana akili vizuri kama za baba yangu.
Wewe ndio una akili kama za babako. Yaani hapa mimi naona bora niseme katika uhalisia.
Yaani wewe hata ukiniambia mimi katika mambo ya hesabu nayajua, ukileta kwenye Kiswahili ndio somo ambalo nilikuwa nataka.
Sasa kwenye Kiswahili ndo kabisa, wala usijidanganye.
Sasa mimi mtu wa pwani nishindwe Kiswahili.
Na kujua vizuri Mkojani kwenye Kiswahili usijidanganye.
Mimi
Sasa mjomba Kijiko, umemuuliza maswali mengi baba yangu, na mimi naomba nimuulize maswali hayo kwenye Kiswahili baba.
Unataka umuulize? Sawa.
Kwenye Kiswahili mwanangu.
Na waacha kwenye ugomvi wenu.
Sawa mwanangu.
Sogea huko tumuulize vizuri.
Mtu na mwanae.
Sawa.
Haba na haba,
Haba na haba, haba mbili hizo. Zinakuwa ziko mbili.
mtaka cha uvunguni.
Mtaka cha uvunguni anataka kufagia kitanda chake. Sasa akibebe aweke pembeni ili afagie.
Umeamini kama babako hamna kitu.
Ah, we ana akili siku.
We aba na aba, si producer huyo.
Wewe hata malizia la mwisho.
Bwana. Sawa.
Malizia Kiswahili cha mwisho.
Kwenye Kiswahili.
Yaani nataka watu waone kabisa.
Kwenye Kiswahili.
Na watoto mkifika kwenye mtihani jazeni hivyo hivyo. Mtanikumbuka.
Kwenye Kiswahili.
Kwenye Kiswahili.
Kiswahili mwanao sikakuuliza.
Mimi naomba tutwende moja kwa moja.
Tena bwana, sikia bwana.
Unajua leo
Sikia bwana. Hii leo ni sikukuu ya Idi.
Islamic.
Tunafurahia sikukuu.
Sikukuu yetu Waislamu.
Na ninajivunia bwana, nimekukaribisha kuja kula sikukuu nyumbani kwangu. Mimi nikuruhusu wewe uende.
Sawa sawa.
Uende zako.
Ndio.
Uende zako. Baba, unaendeleaje na masomo?
Mimi niko vizuri mzee wangu.
Jamani, hodi humu.
Karibu baba.
Hodi.
Karibu, karibu.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Kwema jamani.
Kwema.
Salama humu.
Salama.
Ah, za Idi.
Salama salama.
Mjomba. Mambo. Wewe. Sawa. Sasa tusikilizane kidogo.
Haya, tusikilizane kidogo tupate igizo la Idi.
Ehe.
Tunataka tuwape igizo
La Idi. Yeah.
ndio.
Mimi bwana huyu ni mwanafunzi wetu wa madrasa.
Sawa ustazi.
Ya Firdaus kama unajua.
Sawa sawa.
Sasa ustazi wangu ameniagiza nije hapa.
Uje hapa kufanya nini?
Bwana Mazinga ameniagiza.
Uje kufanya nini?
Kwamba huyu kijana ana wiki hajakuja chuo, kulikoni?
Huyu yuko busy na shule, huyu anasoma masomo ya shule.
Shule?
Yuko form 6, yuko kwenye mitihani sasa hivi. Mambo ya chuo hapana. Sisi ni matajiri, mambo ya chuo hapana. Huyu yuko zake shule, nataka aje kuwa kiongozi wa kitaifa.
Sawa, lakini kuna ubaya gani ukamuongeza na elimu ya ahera?
Sasa elimu ya hela ya nini bwana? Mimi namfundisha duniani apate hela. Hela ya nini?
Lakini baba, hata elimu ya dini pia ni muhimu sana.
Mimi sitaki usome elimu ya dini mwanangu.
Kwa nini baba?
Nataka uje kuwa mbunge. Sasa ukienda huko madrasa utachelewa kuja kuwa mbunge.
Hapana, Mkojani unakosea.
Nini?
Mtoto akisoma elimu ya dini anakuwa na hofu na Mwenyezi Mungu.
Mbona hofu ya Mwenyezi Mungu anayo Subhanahu wa Ta'ala?
Kwani baba, wabunge hawasomi elimu ya dini?
Wabunge hawasomi wale, ndio maana wako bungeni wenzako, hawana mambo ya dini. Kule lazima uwe msomi.
Hebu acha kufuru Mwenyezi Mungu. Wabunge wanasoma. Wapo wabunge ambao wanasoma elimu ya dini. Ndugu yangu, kijana wako unampoteza.
Achana naye. Wewe fuata maisha yako.
Sawa.
Fuata maisha yako.
Acha nikampelekee Ustaz Mazinge ujumbe.
Sawa, mwambie huyu mimi nataka asome tu shule.
Haya, kwa heri.
Haya, asante. Karibu tena baba. Wewe mwanangu, wewe unanilazimisha nimpeleke akasome masomo ya dini ya nini? Huyu nataka aje.
Mtoto wa Daruweshi wewe.
Niambie mshikaji wangu. Kabaka. Kabaka.
Unatoa kitu.
Natoa kitu babu la kiputo utaniambia nini? 46 26 kodi ya kisera.
Haya, ngoja nikuache.
Hapo.
Ndugu yangu.
Baba.
Heri.
Heri. Vipi za siku?
Umekuza kweli.
Mwanangu
Nilikwambia umekuza.
Eti
Nilikuwa natoka hivi. Nimemkuta mtoto katulia. Kaniwekea kiganja hivi. Nikajua labda ataka hela. Kumbe kaeka ndugu yangu, sijui ndo vitu vyao, sijui mjani, sijui nini. Ana bilinga bilinga, yani mtoto, yani kakazana kabisa ananitolea. Anatoa karatasi.
Anavuta bangi.
Anailamba.
Anavuta bangi.
Sasa bwana angekuwa anavuta bangi.
Umemwona wapi?
Yaani analamba. Wewe twende nikakuonyeshe.
Baba, hapa ndo tushinde.
Isheni.
Hapa mimi nipo maskani na kula gani? Ah, kumbe dingi vipi dingi bishio?
Safi, hebu
Mtoto huyo.
nakupiga baadaye
Taratibu.
Hana hofu ya Mungu. Hana hata hofu ya Mungu, mtoto anamkunja babake.
Haya nini? Anamkunja babake. Mwache kukunje.
Wakaka vizuri.
Si ndio faida unazotaka wewe hizo? Wewe si ndio unataka? Nimekwambia mtoto mpeleke madrasa hutaki. Unapambana na elimu haya, sijui elimu kitu gani? Haya sasa. Pambana nayo mtoto.
Basi basi baba. Bwana, kuanzia leo ustazi nimekukabidhi aende shule na aende madrasa.
Ah, huyo kashakauka huyo akunjiki. Huyo.
Huyu wako ustazi.
Ah, huyo mpeleke soba huyo.
Kakae naye. Kakae naye.
Nikae naye mimi? Ah, wapi bwana?
Kakae naye.
Bwana.
Wahadha, salamu alaikum. Jamani, wazazi mliokuwepo hapa, tuwapeleke watoto madrasa wapate hofu ya Mungu, wamjue Mungu. Tutarudi kuja kupiga picha. Tulie. Hapana. Ng'ombe wewe. Ndugu DJ, twende baba. Bwana, oya, leo hii njoo. Haya, tunacheza wote. Leo twafurahi.